Mfalme wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, tunakushukuru mfalme wa ajabu, maana masaa haya na nyakati hizi wanao tumeingia tena hemani mwako kwa ajili ya kula na kunywa, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wako na Roho Mtakatifu. Mfalme, tunakushukuru. Tazama, umeanza nasi kipindi cha Sunday School, mtumishi wako ametutumia sawasawa na upendavyo. Bwana, tazama, hata ametukumbusha maisha ya Isaka baada ya Abraham kufariki, ametukumbusha Isaka jinsi alivyoishi na watoto wake aliozaa wakiwa mapacha. Bwana, ametukumbusha pia hata ni jinsi gani tunavyopaswa kuishi katika uzao wa Bwana. Asante Mfalme wa majeshi, nasi tunakualika masaa haya na nyakati hizi Bwana. Seme nasi asubuhi ya leo, mtumishi wa Mungu anahitaji kusimama mahali hapo, usimwache wala kumpungukia. Baba, gusa watumishi wako walioingia katika malango haya, maana wanahitaji kula na kunywa. Naalika malaika wako na Roho wako Mtakatifu Bwana akuhudumie kundi hili, ili mfalme wa ajabu tulivyoingia tusitoke kama tulivyoingia. Zidi kuliinua na kulihimidi jina lako, nazidi kukutukuza mfalme wa ajabu, maana ulisema kwamba mkutanapo zaidi ya wawili, mimi ni kati yenu. Nasi tunaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo uko pamoja nasi Bwana. Anza nasi na maliza nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naenda kuvunja na kung'oa na kusambaratisha hila na mipango yote ya shetani, bali mfalme ukatamalaki na kujidhihirisha mahali hapa. Malaika wako na Roho wako Mtakatifu na wakaguse na kuhimili katika ibada yetu hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru Jehova, tukiamini kwamba mtumishi wako kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, Bwana utapata kuwezesha na kuongoza na kuwaleta hemani mwako, ili wakasikilize ujumbe kutoka kwako Bwana. Sema nasi na ukae ndani yetu Bwana, ili tukaenende sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi. Ni haya machache mfalme wa ajabu, tukijikabidhi mikononi mwako masaa na nyakati hizi, tukurudishia sifa na utukufu mfalme wa ajabu. Asante Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Karibu kiongozi wa sifa na utubariki.
Amina, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amina. Basi tunazo sababu za kumshukuru Mungu wetu kwa upendo wa pekee ametupa neema.
Mungu mwenye nguvu ni Yesu peke yake.
Wewe ni nani mbele za Mungu? Umempa nini Mungu? Umepata neema na kibali cha pekee cha kuweza kuruka mahali hapa na kumtukuza Mungu, sio kwa uwezo ulio nao wala ufahamu au kwamba mimi ninaweza sana, bali yupo Mungu peke yake anayekuwezesha. Ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili ya kuliazimisha jina lake. Tena na Baba wa mbinguni, hii hakuna mwingine tena.
Karibu. Haleluya. Haleluya. Amina. Ni wakati wa kutoa sadaka. Sadaka zetu ziko mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kwanza itakuwa ni sadaka mkono huu, sadaka ya kawaida, na huu mkono wa kushoto sadaka ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha kiongozi wa sifa. Karibu kiongozi wa sifa.
Yesu asifiwe kanisa. Mungu awabariki. Nafurahi kuwaona. Mungu wa mbinguni azidi kutukuza. Kanisa letu lina upendo, ushirikiano na mshikamano pia. Leo tarehe 27, 26, naamini kwamba kuna wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuabudu na sisi. Ni vizuri tungependa kuwafahamu, lakini pia waje huku mbele walisalimie kanisa tuweze kuwafahamu wametokea wapi, na Mungu atawabariki. Karibu wageni wetu ambao wameshiriki pamoja nasi baada ya leo, karibu. Karibu muweze kusalimia kanisa na Mungu atakubariki. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Adela Frank Kialese, natokea mkoa wa Mbeya, Tukuyu. Nimekuja hapa mwenyeji wangu dada yangu Ikupa pale. Asanteni kwa kunipokea kanisa.
Karibu sana, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Kwa majina yangu naitwa Abigaili, nimetokea Gairo. Nawapenda. Mungu awabariki. Nimetokea kwa mchungaji Rehema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu Monica Edward, nitokea Tabora, niko kwa kaka yangu Geoffrey pale. Nawapenda sana.
Shangilia wageni wetu. Mwenyekiti wa CGM, unapotoka hapa hakikisha kwamba unafahamiana na hawa watu. Unachukua details zao, ni vizuri tuendelee kuwasiliana nao. Amen. Maana nimeona wote hapa ni CGM. Basi baada ya hapo, watu wa Mungu, tulikuwa na harusi mahali hapa. Harusi tumeshamaliza. Na mwisho wa harusi hii ndio mwanzo wa harusi nyingine. Lakini pia tuna jukumu letu la ujenzi wa fence. Hilo nadhani kila mmoja anapotembea lipo kichwani mwake. Tulikubaliana kwamba kila muumini wa kanisa la mahali hapa atachangia shilingi 150,000 ili tuweze.
Amina. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amina. Haleluya. Nikaribishe mzee wa kanisa Javius Alisafiri. Karibu tusalimie mtu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mnayo furaha leo? Kama mmepoa sana au kuna tatizo? Bwana asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu. Nilisafiri, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nilisafiri muda usiku pamoja na mke wangu tukaelekea Bukoba. Tulipata taarifa za msiba. Nilifiwa na bibi mdogo, maanake bibi anayemfuata bibi mzaa baba. Kimsingi imeniuma kwa sababu naye huyo bibi ilikuwa ni sehemu ya malezi yangu. Hakuwa na umri mkubwa, ni miaka 79 ndio Mungu alimtendea hapo hapo. Nilitoa taarifa kwa baba mchungaji, uongozi wa kanisa walikuwa na taarifa. Niwashukuru sana baba mchungaji maombi yenu. Niwashukuru sana pia wazee wa kanisa, mmeendelea kuwasiliana na mimi. Mzee Nyanganyi kila hatua alikuwa ananipigia simu karibu kila siku, umefika wapi, unaendeleaje?
Nilisikia kufarijika sana, lakini na nyinyi nyote ambao mmepata fursa ya kunipigia simu na kutuombea, Mungu awabariki sana. Tulimpumzisha siku ya Jumatatu na Jumanne tukatandua msiba, kwa sababu wengine ilibidi wasafiri, walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali. Jumatano nikapata fursa kuongea na mama mzazi. Alhamisi nikaanza safari tena na mke wangu tukarejea hapa Dodoma. Tukiwa njiani, namshukuru Mungu, tulimuona Mungu alitulinda tulipokwenda na tuliporudi. Tumeona mkono wa Bwana katika hatua hiyo. Na kingine niwashukuru sana sana sana, sina cha kusema. Ile siku ya Jumapili ile ya vigelegele amkutuangusha. Tumaini, simama hapo jamani. Vigelegele hiyo mama hata kanisani wanasikia vigelegele, ameomba kieni yake na mke wa Dani yupo, mama nani huyu? Mke wa mzee, na wengine wengi, sisi tukataja nyote. Kwa kweli kwenye harusi iwe harusi, lia na wanaolia, cheka na wanaocheka. Sasa wengine eti mama mwende mko kwenye harusi, hujui kama ni msiba au ni harusi. Nilikuwa Bukoba nimelia. Sasa Bukoba nikicheka itakuwa ni kituko. Hata kwenye harusi mwingine tuko tu hivi hivi mpaka kwenye ukumbi. Hapana, kama ni harusi tuchangamke wote. Sawa? Kama ni msiba tulie wote. Ijulikana huu ni msiba, hii ni harusi. Tuvitofautishe wana wa Mungu. Amen. Nimemwona kijana wangu hapa, Elijah, simama. Amependeza hajapendeza? Cheza. Leo ya kuoa, mambo ya kuoa. Mungu akubariki sana. Na mwisho tuna mitandao yetu ya kijamii. Mambo ni mazuri, yamenoga. Kuna Facebook, YouTube, Instagram inaenda vizuri. Kwa hiyo wale wageni ingia huko, ukiandika EAGT Msalato unapata kila kitu. Na Mungu awabariki, msiwachoshe. Amen.
Amina. Mungu awabariki sana. Muda huu nikaribishe familia ya Stanley wanayo sadaka ya shukrani. Karibuni. Familia ya Stanley.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliosimama hapa ni familia ya Stanley kama katibu alivyosema. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwanza kwa uzima anayotupa na afya kila siku. Hilo tu tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunamshukuru Mungu kwa maombi yenu kama kanisa, kuombeana sisi kwa sisi kila siku. Pia tunamshukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mambo mengine ataongelea mama, nimkaribishe na yeye aongee machache ambayo yamebakia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea. Tumepitia nyakati tofauti tofauti, lakini Bwana amesimama pamoja nasi. Amina. Amen. Ndio maana tumesimama mbele kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anapendezwa na mioyo ya shukrani. Amina. Wakati mwaka jana nilikuwa na masomo, kuna masomo baadhi nilikuwa narudia ya form 4. Kwa hiyo mwaka mzima mwaka jana nilikuwa na harakati za kwenda shuleni pamoja na mambo mengi niliyokuwa nayapitia. Wasaidizi walikuwa hawakai nyumbani, changamoto zilikuwa ni nyingi. Binafsi nilikuwa ninawaza sana kwa sababu ilifikia stage ya kuwa naenda na mtoto wangu darasani. Sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa naijua vita ya elimu kwa upande wangu. Kwa Kwa sababu mimi nilivyokuwa shule ya msingi, nilivyomaliza darasa la 7, nilifaulu shule ya vipaji, lakini jina langu halikuja katani. Yaani jina langu lilikuja shule ya kata. Kwa hiyo mimi nilienda kuripoti katani wakati nimefaulia Tabora. Nilikuja kujua hilo nimeshafika form 2 pale shule ya kata, na shule ya kata ndio ilikuwa inaanza anza, kwa hiyo walimu walikuwa wachache, madarasa machache. Sasa sikuyajua yote hayo, mimi wakati huo nilikuwa mtoto, sikujua kama ni vita ya elimu, mimi niliona ni kawaida. Hiyo nimekuja kujua sasa hivi. Kwa hiyo nilimaliza, sikupata matokeo mazuri, nilipata tu B ambazo huwezi hata ukaenda chuo ambacho ni cha serikali cha kuchaguliwa. Sikukata tamaa kwa sababu ndani ya moyo wangu kiu kubwa ilikuwa ni kusoma. Uwezo ulikuwa ni mdogo na mawazo pia ya familia ambazo tumetoka ni familia ambazo zinaamini ukishamaliza form 4 uolewe. Sasa mimi sikuwa na future hiyo ya kuolewa kwa haraka. Mimi nilikuwa nataka nisome, nisome mpaka nisome tena. Sasa sikuwa na support hiyo. Kwa hiyo nilijaribu kupambana, Mungu akanipa wafadhili. Mungu ni mwaminifu jamani. Katika hali yote hiyo, familia ilisema tu niolewe, mimi nikawa niko kinyume nao, nikawa namuomba Mungu, namwambia Mungu, wewe ni mwaminifu, naomba unisaidie, mimi nataka kusoma, maana wewe unajibu kila ombi tunalopenda, kwa sababu kusoma sio kitu kibaya, mimi naamini utanifanikisha. Mungu alinipa wafadhili kwa wakati ule. Kwa utoto niliokuwa nao, maombi aliyasikia Bwana. Nikaenda chuo. Kwanza niliwaambia wazazi wangu nimepata mtu wa kunisomesha, nikamwambia naomba nirudie form 1, wakakataa. Wakasema huwezi kurudia form 1 utazeeka. Nikasema sasa itakuwaje? Mimi nilikuwa tayari na aliyekuwa amewiwa kunisomesha alikuwa amekubali nirudie hiyo form 1. Kwa sasa ile kuwatii wazazi pia wakawa wamenishauri niende chuo. Kwa hiyo nilikuwa tu nimeenda hivi vyuo ambavyo wanapokea D zozote. Kwa kweli niweze kufupisha tu. Kwa hiyo kwa mwaka jana hali zote nilizokuwa napitia sikuwa ninashangaa kwa sababu ninaelewa vita nilionayo juu ya elimu. Kwa hiyo imekaribia nyakati za mitihani ile, vita ndio ikawa kubwa pande zote, watu wa kunisaidia mtoto wakawa hawakai. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi, vita mpaka shuleni, huku nyumbani ikitulia, shuleni kule inakuwa kubwa. Nikakaa nikamwambia Mungu, ukinifanikisha awamu hii nikafaulu vizuri, nitakutolea sadaka kiasi kadhaa. Nilimwambia Mungu hivyo. Na siku ile ambayo kesho yake ni mtihani, niliomba maombi hapa, mchungaji aliniombea. Baba, Mungu akubariki kwa maombi yako na mama na kanisa zima, Mungu awabariki kwa maombi. Nilifanya mtihani nikafaulu. Nilirudia masomo matatu, physics, chemistry na mathematics. Nilifeli chemistry kwa sababu hilo somo lilikuwa mwalimu ananisumbua sana. Ilikuwa ni mwalimu nikiingia darasani mara nitoe nje, yaani ilikuwa ni mahangaiko. Kwa hiyo hilo ndio somo ambalo nilifeli la chemistry, lakini physics nilipata D, mathematics nikapata C. Namshukuru Mungu kwa hayo yote aliyonitendea. Nimesimama mbele zake Mungu kumpa sadaka ya shukurani. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunisaidia. Mungu awabariki.
Tushangilie kwa makofi. Amina. Na muda huu nikaribishe familia ya Elijah, wanayo sadaka yao ya shukrani. Karibuni. Washangilie kwa makofi wanapotoa matunda.
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba? Wewe namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe sana. Mimi na mke wangu hapa tumekuja kutoa neno la shukrani kwa Mungu tukimshukuru kwa matendo yake makuu ambayo ametutendea hapa recently. Sio tu kwa sababu ya tukio lile la harusi, lakini hata baada ya harusi ametutendea mambo makubwa sana. Kwa hiyo tumeamua tuje tuseme hata neno la shukrani.
Na sadaka kidogo. Tunajua hii sadaka haitoshi matendo yake makuu ambayo ametutendea. Tangu mchakato umeanza mpaka tumefanikisha, haitoshi, lakini ni ishara tu ya shukrani kwake kwa jinsi anavyotutendea kila siku. Lakini pia kabla sijatoa hii sadaka, nilikuwa napenda nishukuru pia baba mchungaji na mama mchungaji wanatushauri, wazee wa kanisa, watu ambao wakamati, kwa ile imani ambayo tulikuwa nayo. Pasingekuwa na ile imani pengine tusingefanikiwa, lakini kulikuwa kuna imani kubwa sana, ndio maana ili jambo labda limeenda kwa mtindo wa namna hii. Pia napenda niwashukuru wale wazee ambao tulikuwa nao kwenye kipindi cha kutoa mahari. Kwa kweli wale wazee nawashukuru sana, maana ilikuwa ni mikiki mikiki sana, lakini sikupata nafasi ya kutoa shukrani kwao. Lakini leo naomba nitoe shukrani zangu za dhati pia kwao. Mzee Nyang'anyi, Father Javius na wote ambao walihusika. Kwa kweli sina cha kuwalipa, lakini napenda pia niwashukuru waumini wote kwa pamoja. Najua wote mlituombea. Najua Jumapili ile ilikuwa ni Jumapili imependeza sana kwa sababu mlikuwa mnatushangilia sana. Kwa hiyo sina cha kuwalipa, ila nasema asante sana na nawaahidi kuwaombea kwa Mungu kwamba mwaka huu uwe ni mwaka wa mpenyo kwenu kila mmoja katika kanisa hili. Hilo nawaahidi. Yes. Kwa sababu sina cha kuwalipa, hicho nawaahidi, nitawaombea uwe ni mwaka wa mpenyo kwenu kila mmoja wenu. Kila mmoja. Naomba nimkabidhi mic mke wangu pia labda ana neno la kusema.
Bwana asifiwe. Amina, nawapenda. Amina. Mengi ameshaongea baba, sitataka kuendelea kupoteza muda, lakini tunapenda kumshukuru sana Mungu, kushukuru kanisa zima kwa ujumla kwa kujitoa kwa hali na mali, kwa muda wenu, kwa fedha na kila kitu ambacho mmekitoa kwa ajili ya kufanikisha shughuli yetu. Mwanzo tulipokuwa tunaanza tulikuwa tunaona sasa hii itawezekana kweli? Yaani tulikuwa tuna doubt nyingi kwamba tulikuwa tunaona kama haitawezekana, lakini wazee wa kanisa na wanakamati wakatupa moyo kwamba twendeni tu kwa imani hivyo hivyo tutafika, Mungu atatufanikisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba jambo limefanikiwa, lakini tunamshukuru Mungu ametutetea sana toka mwanzo. Tulipitia vikwazo vingi, changamoto zilikuwa nyingi, lakini kanisa lilisimama kutuombea, kutupa nguvu. Wachungaji, wazee wa kanisa walitusaidia kuongea na familia kwa sababu haikuwa rahisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Lakini Mungu pia mimi namshukuru kwa kipekee kwa sababu siku ile ya send off nilikuwa natoka mjini saluni kuja huku ukumbini, ilibakia kidogo tupate ajali kwenye mataa ya pale wajenzi. Kwa hiyo.
Wapendwa, nilikuwa napenda nikazie hili swala. Ile imani ambayo tulikuwa nayo kwenye kutimiza hili jambo ndio tuwe nayo kila siku kwenye kutimiza mambo mengine. Nahisi tutafika mbali sana kama tukifanya imani ile ile.
Nitakushukuru namna gani?
Washangilie kwa makofi jamani.
Nitakushukuru namna gani?
Amina.
Nitakushukuru namna gani Baba?
Amina. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi muda huu ni muda wa kutoa michango kama alivyoongea mkanda. Na maana wale wa mbali watafika kesho tarehe 28 wa 27. Alafu wa karibu ni 28. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo wamama wanatakiwa kwenye kambi la kanda wiki hii itaanza tarehe 28 na Mungu atawabariki. Na baada ya ibada hii wamama wote wabaki, asiwepo wa kutoka. Sawa wamama, wakiita wamama wengine huwa wanatoka, sijui wanakuaga ni wababa. Kwa hiyo niombe baada ya ibada asiwepo wa kutoka. Amina watu wa Mungu. Na ukitoka takupigia simu kwamba umetoka, una sababu gani za msingi, alafu utueleze kile ambacho tulikuwa tunataka utuambie. Amina watu wa Mungu. Kwa mama, naomba mbaki baada ya ibada hii. Tangazo namba 1, ibada zetu itaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ni ibada ya kujifunza neno la Mungu kanisa zima. Ijumaa maombi ya kufunga saa 12 kanisa zima. Pia usiku mkesha atakuwepo unaendelea mahali hapa. Wasimamizi wa mkesha atakuwepo Lucia Baraka na Neema Yosam. Walimu wa Sunday School siku ya Jumapili wakubwa atakuwepo Sara Mwenda, watoto miaka 3 hadi 6 Matilda Stanley, watoto miaka 7 hadi 8 Geoffrey Edward, watoto miaka 9 hadi 11 Eliza John, Na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwepo Joseph Chacha. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na saa 10 kamili ni idara za kanisa, ila wamama atakuwepo kambini. Vijana mtaendelea mahali hapa na vikundi vyenu. Na siku ya Jumamosi ni siku ya mazoezi ya waimbaji. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Rusia Baraka, Mashemasi na Nkana David pamoja na Happy Victor. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Anna Charles, Felisi John, Hawa Timotheo na Grace Mazengo. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa. Jumatano atakuwepo Musa Sabudi, Ijumaa atakuwepo Nankana David, Jumapili asubuhi atakuwepo Christina Jagusi na jioni atakuwepo Neema Filipo. Naomba wale waliosoma kuzingatia, na kama haupo unatoa taarifa mapema na Mungu atakubariki. Na mwisho kabisa niombe kundi namba 1 mbaki baada ya ibada. Taanza na kundi namba 1 halafu wamama taendelea. Amina watu wa Mungu. Basi nimefika mwisho. Karibuni mliochukua bahasha za mafungu ya 10 napomkaribisha baba.
Katika jina la Yesu Kristo Mfalme, tumekusanyika tena hapa mbele zako asubuhi ya leo. Narudisha sifa na shukurani Mfalme kwa jinsi ulivyo mwema katikati yetu. Umetenda mambo makubwa ya ajabu miongoni mwa watu hawa wote, Mfalme wa uzima. Umewatunza wao salama miili yao, roho zao na familia zao. E Mungu, umeziambata mwenyewe. Asubuhi hii na mchana huu wamekutolea sadaka hizi tena madhabahuni pako, na kuomba Mungu wa mbingu na nchi watakabali watumishi wako kwa utoaji huu. Bariki mama huyu, baba huyu aliyetoa sehemu ya 10 siku ya leo. Wabariki wote waliotoa sadaka za ibada hii na michango mbalimbali. Pokea Mungu sadaka za watumishi wako ambazo zimetolewa kwa moyo wa hiari na kupenda na kwa kutii neno lako, e Mungu. Watakabali sasa, e Mfalme wa mbingu na nchi, uzidi kuonekana kwao siku zote za maisha yaliyobaki mbele yao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wapokee baraka na sadaka zote hizi ambazo zimetolewa Baba, nazileta kwako, uzitakase sasa, zifae katika shamba lako. Katika jina la Yesu naomba tuseme amen. Amina. Mungu atubariki. Tunaweza kuketi na wale wanaoweka kwenye chombo cha sadaka waendelee. Natoa shukrani nyingi siku ya leo kwa Mungu kutupa nafasi kuja kumwabudu, na shukrani nyingi ambazo zimeshatolewa na watu wa Mungu ambao wametangulia tangu tumeingia asubuhi hii nyumbani mwake Mungu. Tumesikia mengi. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki, tuseme amen. Tuseme amen tena. Mpe mkono jirani yako, mwambie unajisikiaje? Hujambo mtumishi? Anasemaje? Hajambo au ana majaribu mengine? Tunashukuru wazee wa kanisa kwa kazi zote ambazo mmezifanya tangu asubuhi nyumbani mwa Mungu. Hata sasa ni saa 5 kama na nusu kasoro kidogo. Tangu tumeingia mmekuwa mkitumika watu kadha wa kadha, na mimi sasa ni zamu yangu. Bwana nitie nguvu, na sauti yangu ina majaribu kidogo, sio nasikia, lakini sikupe tabu. Kamwambia kiongozi mmoja, akasema ukiona nahubiri alafu kaona sauti nakataa, unaanzisha wimbo wa kuabudu. Tunamwabudu Mungu, tunaomba, tunatawanyika. Bwana asifiwe sana. Yaani nikamwambia ukiona tu sauti nakataa, ingekataa juzi tungekuandaa wewe ufanye ibada. Sasa imekataa jana usiku, unampata wapi mtu wa kufanya ibada hapa sasa?
Kwa hiyo tuendelee. Amen. Nafikiri ile ndoa mpya imeshakaribishwa. Kwa hiyo Bwana Sagudi na Bisara wameshapitwa na wakati. Hebu Sagudi na Sara simameni. Simameni. Ila Sara bado anadumisha kukaa, mume wake yuko wapi, ndo anakaa pale pale siku zote, akikaa sehemu nyingine anajisikia shida. Kwa hiyo Sara na nani, mbarikiwe. Nimeshapitwa na wakati. Yesu mabibi harusi, mabibi harusi ni Elia na yule mtumishi wa Mungu. Jina lake gumu lakini linafahamika. Bwana asifiwe sana. Hongereni, hongereni Elijah. Sasa umeonekana kama baba bwana. Leo tuyazungumze katika madhabahu hii, tunaendelea mbele. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuja. Elia ana furaha kabisa nyingi. Ila kazi haikuwa rahisi. Tuwashukuru kama tulivyosema wazee wa kanisa na baadhi ya watu. Unajua katika kila jambo kuna vita, si ndio? Katika kila jambo huwa kuna vita, lazima upigwe vita. Kwa hiyo likipita tuwashukuru sana. Na tu hapa msemo wetu tunasema harusi huwa hazifanani. Usije ukasema nataka mimi ifanane na mwingine. Huyu inavyohudumiwa na inavyopita imepita. Ingine ikija Bwana anajua namna atakavyoifanya nayo inapita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa umoja kama ambavyo tumetangulia kusema. Mpe mkono jirani yako, mwambie ubarikiwe sana kwa maombi ulioko naomba. Na kweli tulikuwa tunaomba hapa, wale mnaokuja kila Ijumaa, si ndio? Tunakuta tumeandika maandalizi ya harusi ya fulani, si ndio hivyo jamani? Pengine ningekuwa tunaomba mambo mengine nayo ingekuwa imefanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo tuwashukuru sana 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 sana. Wamama mmeshaambiwa, mimi nisirudie tena. Ndio maana wengine natangulia kusema. Wamama sijui nini nini, michango, kila kitu kimeshazungumzwa, si ndio? Mimi niendelee na nataka kuzungumza. Wiki kesho ikipita hii ya kesho, ile nyingine tutakuwa na safari na mama mchungaji kwenda Singida kwenye semina ya watumishi wa Mungu, wachungaji na wake zao. Tafanyika Singida. Kwa hiyo semina ya kanda nzima, kwa tutakuwa mikoa ya Singida, wachungaji wote na wake zao, wachungaji wa Manyara na wake zao, na wachungaji wa Dodoma hii yote na wilaya zake tutakusanyika Singida. Lakini pia wamepewa fursa wazee wa kanisa wanaoweza kwenda. Mpo hapo mzee Nyang'anyi, naona mnabonyeza simu. Mmepewa fursa wazee wa kanisa kwenda kule, ikiwezekana wote. Sasa sijajua kama mtu na mume wake au na mke wake anatakiwa kwenda, lakini nimesikia hivyo. Kwa hiyo ukiwa unasikia kwenda, mnatutaarifu. Itakuwa ni tarehe 5, mama mchungaji. 5. 5 mpaka 8. Semina itakuwa kama ya siku 4 hivi. Kwa hiyo uendelee kuniweka kwenye maombi, si ndio? Bwana sifiwe. Weke kwenye nini? Kwenye maombi. Amen. Tutakwenda Singida hapo. Basi semina zingine zinakuja za kikanisa, zitakuja hapa. Mungu anatutetea. Hilo lilikuwa la kuzungumzia hapo. Okay, basi imeisha. Tuende kwenye neno la Mungu asubuhi hii. Asubuhi hii na mchana huu tuende kwenye neno la Mungu ambalo wengine Jumatano tulijifunza, lakini sasa tutarudia. Tutasoma neno la Mungu na baada ya hapo tutabakisha muda mwingine mchache kabla ya kuharibu ratiba za akina mama na Wale kundi sijui namba 1 aliyotangaza katibu, kabla tujaharibu kule, ili tuzungumze machache kuhusu maswali yetu yale ya juzi. Tukasema tutafanya Jumapili, si ndio? Nani anakumbuka? Anayekumbuka anyoshe mkono juu. Ehe, kwa hiyo tutamalizia baada ya neno la Mungu. Mfumo wa maisha mapya. Mfumo wa maisha mapya ndio kichwa cha somo au ujumbe wa siku ya leo nyumbani mwa Bwana. Mfumo wa maisha mapya. Mnasikika vizuri huko? Mic inasikika vizuri na sauti? Na wale wanaochukua kwenye mtambo, je, inakuja yenyewe vizuri au mnakuwa na koroma? Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 hadi sura ya 4 mstari wa kwanza. Tunazungumza au Biblia inayo cha kusema pale kuhusu mfumo wa maisha mapya. Tunapozungumza mfumo wa maisha mapya, maana yake maisha baada ya kuokoka. Kweli ndio tunachojikumbusha. Sasa kama umeandika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 hadi sura ya 4 mstari wa kwanza, si tumeshaandika? Tumeandika. Amen. Tuanze moja kwa moja mambo yanayotakiwa kwa watu katika mfumo wa maisha mapya. Hiyo pointi yetu ya kwanza leo tunatoa utangulizi. Tuanze tu mambo yanayotakiwa. Wengine walikuwepo Jumatano, lakini siache kuandika kwa sababu niliandika Jumatano. Wewe unaandika tu. Siku mpya na mambo mapya. Mambo yanayotakiwa kwa watu katika mfumo wa maisha mapya. Kwenye mabano pale unaweka maisha ya wokovu. Sasa baada ya kuokoka tunaanza maisha mapya, lakini ndani ya maisha mapya kuna mtaratibu wa kuishi. Ndio huu ambao kwa sehemu tunaweza tukaona mambo machache hapa, mambo yanayotakiwa. Sasa hapa mambo yanayotakiwa tutayagurupu katika sehemu mbili, wala usiandike hiyo, wewe sikilize. Mambo yanayotakiwa tunayagurupu katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa ujumla wetu wote kama tulivyo hivi. Yaani kama tulivyo hivi kanisa, kama wote tulivyo hivi, kuna mambo yanayotakiwa kwenye maisha haya mapya, au kwa mtu binafsi binafsi binafsi. Amen. Atakayesinzia mtakuwa mnamsaidia. Mama Mwenda alisema Jumatano. Sawa? Ukisoma mstari wa Kolosai 3, twende. Ukisoma mstari wa 5 na wa 8 unakuta mambo yanayotakiwa kwa kila mmoja wetu. Kolosai 3:5 na 8 mstari tunaona hapo.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, ndiyo ibada ya sanamu.
Sawa. Wa 8.
Wa 8.
Sawa.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa sisi ni kanisa hapa, lazima ifahamike kwamba wanaoingia hapa kusali na kutoka ni watu ambao wameamua kuwa na maisha mapya. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa Ni mtu kuua. Hebu sema kuua mambo ya zamani. Andika pale sasa. Hiyo ndio jambo la kwanza, kuua mambo ya zamani, kuhakikisha yamekufa. Na mambo yenyewe yameelezwa hapo. Basi fisheni viungo vilivyo katika nchi: tamaa mbaya, uasherati. Kule mstari wa 8 anasema hasira, matusi, matukano. Tuliokuwa Jumatano tulifafanua sana tofauti ya matusi na matukano, si ndio Jose? Tunakumbuka tulifafanua sana tofauti ya matusi na matukano. Unaweza kuwakumbusha kwa maiki hapo nini maana ya tofauti zake?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa maelezo siku ya ibada ya Jumatano, matusi ni matendo au vitu ambavyo unafanya, vitu vinavyoleta aibu. Matusi. Matukano ni maneno ambayo unaweza kuyatamka wewe kama wewe, ila matusi ni vitendo unavyovitenda vinavyoleta aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa hiyo maisha mapya hayataki kuona mtu anafanya vitendo vinavyoleta nini? Aibu. Unapofanya vitendo vinavyoleta aibu, moja kwa moja hayo ni nini? Mseme kwa sauti, maana Joseph hajasema. Matusi, si ndio? Kufanya vitendo vinavyoleta nini? Aibu. Una matusi kwa nani? Mungu akiangalia naona unamtukana. Na yale ya kutamka moja kwa moja, wengine humo tunasikia habari za kugombana na kutukanana kwa maneno. Midomo ya mtu mwenye maisha mapya kila siku imehifadhi maarifa katika kuzungumza. Hata kama una hasira, lazima useme maneno yaliyonyoka, maana kesho unaweza kuambiwa urudie. Urudie, jana ulisema nini? Kwa lazima useme vile ambavyo ukumbuke kwamba leo kama nimezungumza, kama mtu atataka nirudie nilichosema, niwe na uwezo wa kurudia, sio kukatakata na kata kipande na kata, kwa sababu kukiyatamka sasa ni ngumu. Kwa hiyo maisha ya wokovu yanayo mambo kama hayo, ni kuweka kando mambo kama hayo. Bwana Yesu sana. Tukasema sana juzi, kuna mtu mwenye hasira mimi. Kama una hasira shughulikia mpaka iishi. Yaani hicho kibali cha kwamba utamcha Mungu na hasira, uzishughulikie hasira zako mpaka ziishe. Maana hata hizo hasira kwa kawaida hazitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo mwenye hasira sasa, neno la Mungu linanyosha kabisa kwamba mtu akikwaza hasira zinakaa kwenye vifua vya wapumbavu. Kwa hiyo mtu akiendekeza hasira eti kwa sababu yeye ni fulani, unaishi maisha ya kale, unaishi maisha ya zamani, utu wa zamani ambao wenzako walishauvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende pale mbele, mstari wa 10. Mstari wa 10 kuna jambo jingine pale. Tuseme kumbe naweza nikakazana hapa, kumbe kuna muda wa kubakisha kule mbele. Karibu, karibu, karibu. Mstari wa 10.
Mstari wa 10, mkivaa utu mpya
Sawa.
unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Maisha mapya watu wake wanatakiwa waonekane wamevaa utu nini? Mpya, wenye ufahamu mpya sawa na huyo Mungu aliyowaumba. Unajua maisha ya kale yametajwa hapo, uasherati, sijui maasira, sijui nini. Yale ni maisha ya zamani, ni maisha ambayo sio sura ya Mungu. Maisha yenye sura ya Mungu ni mtu, Biblia inasema avae utu mpya wenye ufahamu mzuri sawa na aliyemuumba. Hatuji tu kuabudu kwa sababu tuabudu.
Tunatakiwa kujua maisha tunapaswaje kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Afu kila mtu lazima aone wewe una maisha mapya kweli, wakuthibitishe watu. Umeona? Hiyo ndio Biblia sasa inazungumza hivyo. Hebu rudia tena mstari baba yangu wa 10.
Mstari wa 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Sawa. Utu huo unafanana na yeye Mungu. Simemaliza. Asante sana. Hii neno haambiwi mpagani. Neno hili anaambiwa mtu aliyeamua mwenyewe kusema sasa mimi maisha kale nimeacha, nimemfuata Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu. Kwa hiyo ni maisha sasa ndio yanataka wewe uishi maisha ya utu mpya. Kama wengine walibahatika kuona utu wako wa kale ulivyokuwa, na sasa wanabahatika kuona utu wako wa sasa, waone ni vitu viwili tofauti. Jamani, Bwana asifiwe sana. Waone ni vitu viwili vingapi tofauti. Lakini tena mtu asikute yale ya zamani na sasa yote yako pamoja, au ya sasa, maisha ya sasa mambo yake yameachwa, umebeba mambo ya zamani na huko unasema niko kwenye maisha mapya. Twende mstari ule mwingine wafuata wa 10 na ngapi? Huo wa 10 uliumaliza kweli? Haya, soma wafuata 11.
Mstari wa 11, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Sawa. Sawa. 12.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Juzi tukazungumza kila aliyeokoka anaitwa mteule wa Mungu.
watakatifu wapendwao,
Kila aliyeokoka anaitwa mtakatifu anayependwa.
jivikeni moyo wa rehema,
Kwa hiyo kama ni hivyo basi, unaambiwa unatakiwa kuonekanaje?
utu wema,
Moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi.
Sawa? Sawa.
14.
Wewe twende polepole. Na kama tuna haraka. Sikia, maisha mapya yanazungumza hivi kwamba maana tu hata jirani yake, hata watu wa nyumbani pake, hata watu wa kazini pake wameshindwa kuelewa ameokoka au hajaokoka. Lakini Biblia anaibeba na kwenda nayo kanisani. Neno la Mungu linasema maisha mapya yanataka uonekane kwamba ukoje, umejaa unyenyekevu. Kama kuna watu wengine wabishi kokote utakakokuweko, wewe ukiwepo pale ujitofautishe, uonekane kwamba waseme hapa bwana tuna watu, lakini hawa 10 ni wabishi, lakini huyu mmoja, huyu ni mtu ambaye tukisema ni mnyenyekevu. Hapo itakuwa ni mtu aliye na maisha mapya. Kwa sababu Biblia inasema hivi, usishindane na mtu kwa lolote kama hajakuzuru kwa lolote. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo maisha yetu yanatakiwa kuwa na utu wema. Utu wema ni pamoja na kumsema mwenzako iliyonyoka. Kama huna cha kusema, nyamaza kimya. Huo ndio utu wema. Ugomvi, Biblia inasema ugomvi usitajwe kwenu. Piga makofi Bwana Yesu. Kwenye watu wenye maisha mema hatutegemei kusikia tafrani Huko mnakoishi, huko mnakoishi hapa, hilo ndio usihalalishe kwamba na sisi tunaishi hivi hivi. Unapogombana, mnapogombana ujue kabisa mnafanya nini yale matukano za Mungu. Matusi, mnafanya matusi. Haimpasi mtumishi wa Mungu, Biblia inazungumza kwa mgomvi, bali mwanana, si ndio maandiko yanavyozungumza? Kwa hiyo huko nyumbani kwenu, huko kote mnakokaa, kazini na sehemu zingine, hakikisha kwamba wewe ni mtu mpya unayekuwa na ufahamu, anasema ule wa kimungu. Kwa hiyo ubishi na nini vinakuwa vinaanza. Hata kama kunatengenezwa maandamano, kama unaona haya maandamano hayana tija, wacha andamane wengine. Wakiwaambia kwa nini hujaandamana, ambia sitaki, siingii mimi kwenye maandamano haya, afadhali nikamwombe Mungu kwa swala hili. Bwana Yesu asifiwe sana, kuliko kuandamana. Huyo ni mtu mwenye maisha mapya. Kwa hiyo moyo wa rehema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Muulize mwenzako ni mvumilivu kiasi gani? Muulize mvumilivu kiasi gani? Tunajua tunavumilia katika mengi. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua wakina nani wanapaswa kuwa wavumilivu, ni watu walioanza maisha nini mapya. Maanake mlioko kwenye wokovu ndani ndio mnapaswa kuvumilia. Na ndio maana hata hizo ndoa zinaambia msiachane. Ndoa mmezifunga kanisani takatifu, mmeapa kwa viapo. Leo mtu anaanzisha agenda labda za kukutana barabarani ambazo neno la Mungu anasema si halali labda, lakini za kuapa kanisani watu wakapiga vigelegele kama unavyosema, halafu unaanzisha tafulani. Maisha ulionayo hayo sio, utavumilia tu kwa msaada wa Mungu, na Mungu yuko tayari kuwawezesha. Sema amen. Yuko tayari kuwawezesha. Na mpaka sasa tuna ngoja nifupize hapo. Twende ule mstari mwingine wa 13 sasa.
Mstari wa 13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi.
Sawa. Sawa. Maisha mapya anataka ujue kuchukuliana na watu, si ndio jamani? Ujue kusameheana. Hayo ni maisha mapya. Maisha nje, maisha ya zamani yeye anataka hivi, lipa kisasi. Usikubali kushindwa. Kwa nini ufanyiwe hivyo? Simuona eh? Lakini yeye anasema hivi, mchukuliane. Kwa hiyo tuchukuliane. Unajua kwenye maisha humu tunapoishi sisi wanadamu tuko magurupu mangapi? Manne. Angalia huko kwenye vidole vyangu. Magurupu mangapi? Tabia zetu zimegawanyika. Wengine ni wasemaji, wengine ni wakimya, na wengine misimamo kaza wa kazi. Sasa kuchunga kanisa kama hili, kuongoza kanisa kama hili lenye watu tulipofikia hapa, linataka kuchukuliana. Sema amen. Nataka kuvumiliana. Muumini mwenzako lazima wewe uhitimu kwenye mambo hayo, maana unaweza ukasemwa mbaya, unaweza ukavunjwa moyo, unaweza ukaimba hapa, unaimba una dance kiasi hii ina dance kama kahaba, alafu habari zikakufikia. Unaweza ukasema napaka rangi hili kanisa, anajifanya tajiri. Huyo anaosema msemaji, Sangwini tu kuropokaji anaweza karopoka. Lazima uchukuliane. Useme sasa hii kanisa nahama. Na wewe ukisema unahama na umeshindwa. Kwa sababu kwenye maisha lazima uvumilie. Piga makofi kwa Yesu. Unaingia hapa kifua mbele hata kama mtu amesema, ili mradi tu umecheki kwamba hili mimi linanizuru vipi. Nasonga mbele. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema tunayaweza mambo yote. Hiyo inawezekana kwa waaminio, yaani watu wenye maisha mapya. Naweza mambo yote katika yeye anayetia nguvu. Kwa hiyo kushindwa shindwa hakupo. Jamani, tuko pamoja? Mpe mkono mwenzako pia, kushindwa shindwa hakupo, kujizirazira hakupo. Ukiona unashindwa shindwa na kujizirazira, unajua unaishi maisha ya zamani. Mwambie hivyo hivyo, ukiona unashindwa shindwa kujizirazira, unaishi maisha ya zamani tu. Unaishi maisha ya zamani kabisa. Eti mimi namwimbia Mungu haya Mungu, alafu mtu aseme sijui nacheza vibaya, naacha kwaya. Hiyo ni shida ya kwako mwenyewe. Vumilia tena, cheze, ongeza kucheza. Ongeza fanyaje? Cheza. Kama ulikuwa unacheza unarudisha mguu hapa, tanguliza mbele kabisa ili aone vizuri. Unamwaminije aliyesema labda anatumiwa na shetani? Mpaka usikie sauti ya Mungu ikwambie acha, ndio uache. Lakini kama sauti zingine, wewe endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwa hiyo mwambie kuchukuliana ni jambo muhimu sana. Wale watu wa nyumbani inawezekana wengine unaishi nao ni wasemaji mno. Lazima utuwachukulie. Wengine wa kimya, mkimya mpaka amepitiliza. Wanamtuma habari, bwana chukua hii barua, peleke nyumba ya ule fulani. Anafika hapo na barua nayo, anahodi karibu, mnamkaribisha, anaingia, mnampa siti, anakaa. Hasemi kwamba ametuma barua. Anakaa, wanampa na chai anakunywa, akishakunywa na chai anaaga, anaanza naanza kurudi, wanamsindikiza mpaka anafika kule, wanaachana. Tena huko ndo nakumbuka, walikuwa wamenituma barua. Na huyo wa nini sasa anatuchelewesha mambo. Bwana sifiwe sana. Si afadhali amefika, mnaniona nimekuja hapa na ujumbe wenu kabla tujaendelea mambo mengine. Hii barua yenu nimetuma nilete. Sasa kama kuna mengine tuendelee. Mwingine anayeweka huko anatulia. Sasa wewe unabidi umchukulie. Maisha yetu haya ni ya kuchukuliana. Sema amen. Nje ya wokovu mtu anaamua vyovyote. Mimi wewe siwezi kukaa na wewe, sitaki. Nimefika mwisho. Amen. Nimefika wapi? Mwisho, sitaki. Siwezi watu wengi wanakataa katika mambo mengi. Yaani watu wanakataa katika mambo mengi. Sitaki, nimefika mwisho. Kuchukuliana ni kwetu sisi huku nyumbani mwa wana wa Mungu walioanza maisha mapya. Sema amen, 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 amen. Na kusameheana. Tulizungumza Jumatano kwamba mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mtu, sio umekosa sababu, unayo sababu. Tukatoa na mfano kwamba una sababu. Sasa nitoe mfano kwa mama mchungaji kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo. Simama basi rafiki yangu. Hebu kabebe Biblia za yule mama. Beba Biblia za shemasi. Si unaona huyu mama mchungaji ameenda kubeba Biblia za shemasi. Yaani kachukua, nenda nazo ulipokuwa umekaa. Kurudisha harudishi. Kwa lugha nyingine amehozi kitu cha mtu. Kurudisha harudishi. Hepi pale mtumishi wa Mungu amechukuliwa Biblia yake. Hivi ana sababu ya kumlaumu huyu? Hana. Anayo sababu au hana? Si anayo. Kwa hiyo Biblia inasema sasa ukiwa na sababu, yaani tayari umebainisha hii ndio sababu nataka nimlaumu huyu, inaanza nini? Msamaha pale pale. Narudisha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amekuwa muungwana, si ndio? Yule ambaye arudishi, hebu rudisha yapi pale, alafu dai tu, dai kwa huyo, alafu usirudishe, dai tu kazani. Huyu dai tu Biblia yake. Siku ya kwanza hiyo Amekukaukia. Tena siku ya tatu amekukaukia. Tena harudishi, unamfanyaje? Kaketi unafanyaje? Na wewe uko kwenye maisha mapya. Kaka mama kaka. Kinachofuata wewe sasa uko kwenye maisha mapya, ufanyaje sasa? Au ndio unaanza kupita hodi, karibu nimefika hapa jamani. Siku hizi bwana hakuna kitu lile ndani unavyoliona. Yaani nimechukua Biblia yangu nyumba ya kwanza, nyumba ya 10, nyumba ya 10 unazunguka. Yaani hapa nimekasirika sana. Tafrani haiwezi kuja isipokuwa watu kwanza wamepata sababu. Lakini neno la Mungu linazungumza, kwa nini mliokoka? Unapopata sababu ya kumlaumu mtu, Biblia inasema samehe. Sema amen, amen, amen. Piga makofi kwa Yesu. Msamehe tu. Kama halina shida na wewe, msamehe tu. Pengine jambo lako kabisa, wala halihusu familia. Umenyang'anywa nyumba, huwezi kusamehe kwa haraka hivyo, lazima, kwa sababu inawahusu wengi. Wewe ulio ndani ya Yesu unataka, huwezi kusamehe. Kwa hizo tunazungumza maisha ya sisi watu wa Mungu ni kwamba msamaha ni muhimu. Hiyo ndio inaonyesha wewe una utu umema ndani, lakini pia ndani una maisha mapya. Hutunzi mambo hata kama unayakumbuka, hufanyi umlipe mtu kama vile alivyokosea. Ni mwiko. Ni mwiko, sema amen. Sasa mwingine nyumbani kwa mfano, huyu kapika, simama wa nyumba amepika vyakula vyake, bahati mbaya amezidisha chumvi. Alafu baba wa nyumba au familia, ndo pishi gani huu? Mimi nakasirikaga sana. Pishi gani huu? Napika kama kipofu. Maneno maneno maneno. Si umepata sababu kwamba leo hii chakula ina chumvi nyingi? Si uachilie tu hapo. Sema amen. Hiyo ndio maisha ya watu waliookoka. Umeonja chumvi nyingi, kama unaweza kula kula, kama ulisogeza pembeni. Nyamaza, akikuuliza vipi, naona kama chumvi imezidi kidogo. Simeishi. Sio machumvi yamezidi, yaani washira tu. Ukiwa na sababu ya kumlaumu mtu, fanya nini? Samehe. Piga makofi kwa Yesu. Hayo ni mambo yanayopaswa kwa watu walio ndani ya maisha haya mapya. Lakini kule asamea kunyuka vibao. Kule asamea na anajivunia kwamba hata akija wengine lazima amtii mume wake. Kumtii ni kumsikiliza. Kumsikiliza sio kutega sikio, anaongea mpaka anamaliza. Pamoja na kumsikiliza anaongea anamaliza. Akishamaliza unafanya yale aliyoongea. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake oi, jipigeni makofi wa mama peke yenu. Sasa asiye na mume asimsumbue mwenye mume kwamba wewe vipi na kozi hizi ni ngumu. Ndio maana mmoja akasema mimi kwa kweli sitakubali padri anifungishe ndoa. Kwani kwa sababu yeye hana ndoa sasa alifungisha. Si alifungisha, sio alishauri, akasema asimshauri yake. Akasema atakubali padri amshauri kwa sababu sasa atamshauri yeye. Anajua yatokanayo na humu ndani. Kwamba kuna siku watu wananuna. Kuna siku watu wananuna bwana. Kwa hiyo wanawake ni hivyo, wanasema hivi, Mungu anataka hivyo. Mungu anataka kama vile Mose. Hebu simama mama yangu Mama Teddy. Mama Teddy siku moja alishinda jaribu, ngoja niliseme hapa. Lakini sisemi yote. Alishinda Mama Teddy jaribu siku moja. Alipolisimulia, yani sisemi kabisa, ila natoa tu hiyo. Huyo alishinda jaribu. Jaribu lilikuja pa likaja kwenye familia yake. Sasa si utakuwa umesahau wewe. Mimi nakumbuka. Shetani akaja akamwambia, sasa mwarobaini wa hapa ni kufanya hivi. Alipokuwa ni kufanya hivi, pale pale wakati anafikiri, Mjumbe wa shetani naye akafika pale pale. Akasema hapa mambo yamekaa refu. Wakati anafikiri hiyo, sauti ya Bwana ikasema funga siku moja, keti. Funga siku moja. Akafunga Jumapili kama hii, sisi tunamaliza Tanzania, yeye akaingia kule, akafanya maombi kijengo kidogo, ukarudi ufahamu ule upya unaoumbwa na Mungu. Sema sahau hiyo story, hauna ikumbuka. Sahau mchungaji asahau. Kwa hiyo akasema najenga nini? Akabomoa yale yaliyokuwa yamejengwa. Akarudi mpaka sasa hivi yuko pale anasonga mbele. Tumpigie makofi. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo la mtu tumeliacha, hatuwezi kuambia neno kwa neno. Lakini tunaona kabisa kwamba ni ushindi mkubwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa wanaume mlioko ndani ya maisha mapya, mstari wa 19.
Mstari wa 19, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Inakataza enyi wanaume mlio ndani ya Yesu, mwanaume apende mke wake, asiwe na uchungu naye. Kuwa na uchungu naye maana yake usiwe mkali kwa huyo mwanamama. Hasa ninyi ambao mnaishi kama mko kwenye moto, ukali unakuwepo, wewe tu vumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyaje? Kwa sababu huyo labda bado yuko kwenye maisha ya zamani, na kama yuko kwenye maisha mapya hajajifunza namna gani aishi na mke. Usifikiri tu kuoa imetosha Elia. Hudhuria semina. Na unapohudhuria semina useme mimi hizi semina sitaki zibomoe ni msimamo wangu. Uwe makini kuhakikisha kwamba semina hii imesemaje, ujue ni jambo jipya la kufaa kabisa. Tuko pamoja mzee? Mwanaume mkali kwa mke, eti anajenga heshima. Anajenga heshima au unajijengea matatizo? Hatuambii kwamba Adamu alikuwa mkali kwa Hawa. Walifanya kazi kwa bidii, kila mtu alimthamini mwenzake. Ukiona anaanza kuwa mkali, ujue kabisa huyu ameanza kurogwa. Utu wa zamani umekuwepo kwa huyu mtu. Lakini upendo ni pamoja na kutokuwa mkali kwa mke wako. Twende pale mbele, wakina baba tu kwa watoto, mstari wa 20.
20. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
Sawa. Watoto wote tulioko hapa, anasema mtoto wa kweli, wote ni watoto. Sasa wengine hata wazazi washapita. Lakini watoto ninyi mabinti wadogo wadogo, vijana kule wa kiume, na wengine mlio bado mko chini ya wazazi. Ukisema unasali kanisa la Kiassemblies, kanisa la watu waliookoka, neno la Mungu linasema ni lazima kutoka huko huko nyumbani ujue kuwatii wazazi wako. Na kuwatii wazazi sio kuwadanganya, kuwapiga piga chenga hivi. Sasa mtoto ambaye atakuwa anapiga piga chenga wazazi, tukikutazama mara moja mara ya pili tutakufukuza hapa kanisani. Uwe msichana au uwe mvulana, ukiwa mnyoshi mapito yako na kuwa mkweli kwa wazazi, tukikubaini tukakusaidia mara ya kwanza ya pili, tutakwambia usije usali hapa. Ukae kwanza kule kwenye maisha ya watu wa zamani, ya maisha ya zamani. Utakapoyachoka ndio utageukia maisha mapya. Maisha mapya, mabinti wenye maisha mapya wanawatii wazazi wao. Vijana wa kiume walioko kwenye maisha mapya wanawatii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Okay. Hiyo tu unachukua hivyo tu. Mstari wa 21.
21. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Sawa. Haya sasa wakina baba peke yetu, jambo jingine.
Ule anasema mke usiwe mkali kwa hivi, mke anakuwa mkali, yeye akiamua kuwa mkali itafikia wapi? Chati. Kwanza ukiwa mkali si utakufa mwenyewe. Utakufa mwenyewe, maana utabidi uingie uanze kupika. Maana unapoleta ukali anaweza kununa, na yeye ni mtu. Anaweza kuamua kulala asipiki. Anaweza amua kulala asifue manguo yako. Anaweza akaamua kukata tamaa katika mambo mengine. Hasa watoto wakina baba tena sana na upande wa watoto, enyi wakina baba msiwachokoze watoto wasije wakafanya nini? Wakati tamaa. Ila hii inatakiwa ufanyie utafiti. Inaposema usichokoze watoto wasije wakafanya tamaa, ni hali gani hasa? Au baba wengine ni wakorofi. Hilo liko namna hiyo kwa watoto na kina baba, usiwachokoze watoto. Naambiwa pale Sunday school kila mzazi amthamini mtoto japo watakuwa na vile walivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sunday school ulihudhuria? Mstari wa 22 unahusu nyinyi mnaoajiriwa. Ukiwa umeajiriwa alafu ni mtu mwenye maisha mapya, soma pale cha baba yangu.
22. Ninyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali
Sawa. Sawa. Wewe Jose, asante, inatosha. Jose unaendesha boda ya mtu, sio?
ndio.
Keti tu keti. Si mtu amekudhamini ambaye chukua chombo changu uendeshe. Huyo si bosi. Si lazima uitike kwake. Uitike kwake. Enyi watumwa, watumishi mnaotumika chini ya mtu fulani, mtii bwana wako katika mwili. Kuna Bwana Yesu, hii anazungumza katika mwili. Bosi anayekuajiri hata kama ni mdogo, wewe ni mzee au ni wa namna yote. Biblia inasema kama mtu amekuwa kwenye maisha mapya, lazima tutamkuta huko kwa bosi wake, hatuna kelele. Mtu aliyeokoka ameyakataa maisha ya zamani, amepata kaajira fulani, anaitika chini ya mtu fulani, huwezi. Tunataka tukifika pale tusikie sifa njema. Jifunzeni kwa Yusufu. Yusufu alipeleka nyumbani kwa nani? Kwa Potifa. Nyumba ya Potifa iliendelea kufanyaje? Kubarikiwa. Baraka wa Yusufu ukawepo nyumbani mwa Potifa. Ijapo utakutana na majaribu mengi, lakini tukute mkono wa Mungu kwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ukiajiriwa mahali, Biblia inasema pale, fanya kazi kwa moyo. Mwingine anafanya kazi kwa manunguniko. Wengine kama ulivyoshuhudia mama nani, mabinti hawakai, njoo tusaidie kazi, anakuja naimba na kwaya. Nyumbani anaangalia kama na pepo. Yaani wanaangaliana mule, bosi haeleweki, nani haeleweki. Unataka ulale mle mle, uishi mle mle, unaambiwa fanya hivi fanya. Alafu nimeokoka mimi. Hiyo biashara haipo. Biblia inasema fanya kazi kwa moyo pale. Piga makofi kwa Yesu. Kufanya kazi kwa moyo maana yake unajituma. Yaani wanasema mfanyakazi mzuri ni yule anayejituma, sio mpaka wewe hapa bado na hapa bado unaonyeshewa nini? Wewe mwenyewe lazima ujitume. Jamani, kweli sio kweli? Yule mzuri anaamka mwenyewe, anajua hapa, anaangalia kazi zangu za leo, nikiamka saa ngapi? Wewe Joseph unaamka saa 11 kwa ajili ya kuzalisha boda. Sasa mpaka bosi amekuangalia mpaka saa 2 hujatokea mtaani, akupigie simu. Mbona sikuoni hapa kijiweni vipi? Hiyo haitakiwi kwa mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka ni lazima ajue kujituma. Hebu sema kujituma kwa moyo. Kwa moyo kabisa. Mabinti mnaofanya kazi kwa watu, vijana mnaofanya kazi kwa watu, lakini baba mnaofanya kazi kwa watu, sisi wachungaji tunaofanya kazi chini ya maaskofu, kila mmoja afanye kazi kwa moyo kabisa. Oh, sasa kuna wale wenye tabia za zamani, yani anaweza kawa anamnanga bosi wake kwa maneno.
Anamnanga bosi kwa maneno. Alafu baadaye tena mikono. Alafu akitoka maneno makali ya ovyo. Ukisikiwa unasema hivyo. Kwa hiyo wote tulioko chini ya ajira yoyote, chini ya mtu mwingine, Biblia inasema pale fanya kazi kwa moyo. Ninyi wafanyakazi huwa kuna roho moja. Unapofanya kazi kwa mtu, unafika mahali unaona kama vile unamzalishia hivi. Alafu unaanza kutia uvivu hivi. Unaanza kufanya mawasiliano na watu wa nyumbani. Njoo nimdanganye hapa, mseme na kuna shida imepatikana nyumbani. Kumbe wewe unaleta mambo mengine ya ovyo. Na bahati mbaya na nyewe wazazi wengine wasioelewa, naye anaenda hodi, tumekuja, kumbe ameshauriana na mwanae. Fanya kazi kwa moyo. Binti amke mapema, afanye kazi kwa moyo. Kumbe katika kufanya kazi unakuwa unajifunza. Umetoka nyumbani kwenu hujui kudeki tiles. Hapa umekuta tiles ni somo. Umetoka nyumbani hujui kupika chapati. Hapa ana chapati, hujui kutengeneza kachumbari. Yaani kila kitu ni mafunzo. Fanya kazi kwa moyo ukijua hapa mimi niko kwenye mafunzo. Sema amen. Piga makofi kwa Yesu. Unayehudumia nguruwe za mtu, banda haina harufu. Sasa banda linanuka, mtu akikatiza hivi hata kuzimia kwa harufu. Wafanyakazi wako hawafanyi kazi kwa moyo. Mnaohudumia mashamba, ukilima kama ni bustani, zoa na majani katupe pembeni, sio akaukiwa muona na nyanya hizo, ile yanazalisha ugonjwa. Semeni amina jamani. Nyingine ule mstari mwingine, nyinyi mnaoajiri watu, wanaoajiri watu, mstari wa 4, mstari wa sura 4 mstari wa kwanza.
Sura ya 4 mstari wa kwanza. Ninyi akina bwana,
Nyinyi ambao mmebahatika kuwa na mtu chini yako,
wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili,
kama umeokoka, mpe mtumishi wako aliyoko kwako yanayomstahili.
mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni.
Ukijua wewe kwamba kuna Yesu yuko kule juu anakutazama hapo duniani. Sasa wengine wanasahau. Mshahara wa mtoto wa mtu kapiga kazi mwezi mzima, unakuja kumpa robo. Robo nyingine nakuwekea, yeye hana mfuko. Yeye hana mfuko. Yaani umemchukua mtoto wa mtu aje, wewe ndio unaweka na hela zake, akati ana na wazazi wake. Si afadhali tutume kwa wazazi wake? Hata akila hapa atafanya kazi ya kurudi tu kwao, imeisha. Lakini kuliko wamefika mahali amechoka, anataka kurudi, na wewe huna hela, unaanza tupe hela, nipe hela, subiri, nipe hela, sina, nipe hela. Yaani ulichukua mtoto wa mpe yanayomstahili. Mmesikia jamani, mnaoajiri watu? Walioajiri watu hapa, hebu nyosha mikono juu. Hiyo shambani, iwe nyumbani, wapi, nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha hivi. Wako wengi, wako wengi. Mungu awajalie. Yaani tena huyo mtendee haki vizuri kabisa, sema amen. Mwingine kila kosa akifanya unakata mshahara. Kila kosa akifanya mshahara anakata. Hivi hiyo tabia ya watu. Alafu nimeokoka anakuja hapa tena, bahati nzuri tumekupa na uongozi. Ukifika hapa ndio unachemka kweli. Mtoto watu kakaa bure. Anatokaje huyo? Akishakuja kutoka kwako akienda kule anapeleka sifa gani? Nilikuwa nakaa na mlokole wa kanisa fulani. Cheki alivyonifanyia, alikuwa ananifanyia hivi kuliko hata mpagani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninyi wanangu mnaokaa kwa watu mnalipwa mishahara, punge mikono mnaolipwa. Punge hivi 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 hivi. Tuwapigie makofi. Lipa bwana. Mbona wewe uko ulikoajiriwa? Mbona kwa Yesu naomba maombi? Yesu naomba na shida, nisaidie nisafiri salama. Unasema kwa Bwana wako anakufanyia. Hawa wengine kwa nini? Yaani kuna walokole wengine wanasema ajabu. Yaani anakandamiza mtoto wa mtu utafikiri kamzaa yeye. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ushauri wa neno la Mungu, ukipata mtoto wa mtu mfanye mwanao. Piga makofi kwa Yesu. Mpe uhuru. Anasema sio tu haki yake na maadili. Mwingine amekuja anataka kasali, unasema hamna. Anaenda kusali, wewe utabaki dukani kila siku eti kwa sababu ya duka lake.
Ndio maadili hayo, kila siku yupo tu dukani kwako. Si ubaki wewe dukani siku moja afu yeye akasali. Ambie mimi sitaki kufunga duka langu, sitaki. Basi baki pale, alafu mwambie wewe nenda kasali. Mtoto watu wanafungiwa kabisa mle ndani.